Popote hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Nyosha mikono tumwambie Bwana, hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Si kwa majeshi, si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu. Ninakushukuru asubuhi ya leo tunapoenda kushiriki na mfalme wa amani. Tubariki Bwana na wale ambao wako njiani na wale tumefika, wasalimisha maisha yetu kwa kila moja mikononi mwako. Asante kwa mapenzi yako katika maisha yetu. Asante kwa yale ambayo yamejaa kwenye moyo wako kwa sababu yetu asubuhi ya leo. Asante Bwana, jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, na watu wa Mungu waseme amen. Amen. Thank you so much. You can have your seat in the presence of God. Basi asubuhi ya leo nipenda kusema karibuni sana. It's a great blessing kuwa nyumbani baada ya kuwa nje kwa wiki 3, na hata pia nyumbani la leo pia wanahesabu ni Sunday ya 3 nimekuwa nje, and I thank God. Amen. Nashukuru pia kwa sababu ya kazi ya utume ambayo Mungu ametupa as a ministry. And mitume walikuwa au mitume mmoja wapo akiwa ni Paulo, alikuwa anapanda makanisa, na role kubwa ambaye Paul alikuwa anatia bidii sana kufanya ni ku raise leaders. Ni ku raise nini? Leaders. Sababu kuu ya ku raise leaders ni kwa sababu ya ile jukumu au utendaji kazi ya Mungu kuendelea in the absence of the leader. Praise the Lord. Hebu tuangalie Waefeso 4:11. Ephesians chapter number 4 and verses number 11. Amen. Somee kwa haraka. Nasema nini?
Naye alitoa wengine
Naye alitoa wengine
kuwa mitume, na wengine kuwa manabii,
kuwa mitume, na wengine kuwa manabii,
na wengine wainjilisti,
na wengine wainjilisti,
na wengine kuwa wachungaji,
na wengine kuwa wachungaji Na walimu.
na walimu.
Praise the Lord. Hebu endelea.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe,
hata mwili wa Kristo ujengwe. Na watu waseme amen. Angalia mtu mwambie, lazima kazi ya huduma iendelee. Lazima mwili wa Yesu ujengwe. Praise the Lord. Sasa nafikiri unaona sababu ya kukusa viongozi. Amen. Wakati huduma unakosa ile hali ya ku raise leaders au kumotivate leaders, tayari kuna uwezekano mkubwa in the absence of the vision bearer ile huduma kukwama. Praise the Lord. Na tumeona huduma nyingi zikianguka kwa sababu watu wamekuwa washirika. Angalia mtu mwambie, kataa kuwa mshirika wa kawaida. Lakini wakati huduma ina mtazamo ya ku raise leaders, pastors, evangelists, prophets, apostles, and teachers, ile huduma iko na future. Ile huduma iko na nini? And I want to tell you, my brothers and sisters, shida ya huduma nyingi tuko nayo hapa Kenya ni kwa sababu great men of God, some of them, not all of them, wana fail to raise leaders.
Singeweza kufaulu kwa nje ya huduma hii for 3 Sundays kama singekuwa na viongozi ambao tayari wameinuka, wamepasha misuli moto, wanaweza endelea mikesha, wanaweza endelea wiki, mikutano ya katikati ya wiki, hata ibada, hata wakati ya launching of our dear sister Esther. Si ati ya kwamba sikuwa naijua, lakini ilikuwa ile program iligongana na program yangu ingine. Na because ninajua niko na viongozi ambao wanaweza fanya kile ningefanya, ndio sababu nilikuwa nje kufanya shughuli hiyo ingine na hiyo ingine ingeendelea. Hebu tupe Bwana sadaka makofi kwa sababu ya viongozi wetu, na tunaweza washerekea vizuri kwa sababu Bwana amewainua katika jina la Yesu. This morning our dear brother Evangelist Naftali alinipigia simu akaniambia, baba, niko kwenye training kwa kozi kuu, and I'm so grateful ya kwamba yale ambao ulitufundisha miaka hiyo yote saa hii ninaanza kuona matokeo, because hapa kwenye chuo yetu ya training bado tuna morning devotion, tuko na maibada na zile vitu ambazo umetufundisha miaka yote sasa ninaifanyisha kazi hapa na inafanya kazi. Angalia mtu mwambie inafanya kazi.
Inafanya kazi.
So this morning alinitia moyo kuniambia kwamba I am a great leader, na akaniambia niwasalimia washirika wenzangu. Pokeeni salamu kwa jina la Yesu. Amen. Thank you so much Brother Macharia, Wadikon Madaktari na and everybody and our chair lady, God bless you. Please, nataka kukuhamisha kwa hiyo kiti. Wewe kuja hapa. Na kutoka leo nimekuposition hapa. And then our chair lady sit down there. Sit there. Oh, daktari wewe ndio umeamua. Very good. Thank you. Basi angeshi wewe kuja kwa kiti yako. Si viongozi wanaongoza kutoka mbele. Angalia mtu mwambie itaingia tu. Angalia mtu mwambie itaingia tu. Praise the Lord. Sasa 2024 July tunahamisha tena rasmi mama Victor aende kwa ile kiti.
Amen.
Nyinyi ndio mnatuvunjaka moyo wewe. Nasema nyinyi ndio mnatuvunjaka moyo. Kitu kizuri kikuja, si watu wana celebrate. Angalia mtu mwambie wacha kuvunja watu moyo. Na hiyo siku nyingine ni wewe. Praise the Lord. And lakini kwa sababu wana play main roles ndio sababu ako pale, but very soon atakuwa wapi?
Uko.
Amen. Thank you so much. Basi naomba tuende kwa mafundisho ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Ningependa kuwakaribisha kila mmoja. I promise you today, hii ibada itakuwa very powerful. Mama, acha nikuhamishe usikae peke yako. Kuna kiti mko mbele yako, please mami. Yes, na ushers make sure wale watu wanaingia unawapanga. Usikae kule kama mahali ambao hata mtu akikaa nyuma yako anasikia ako guilty. Amen. Basi ningependa kuwakaribisha kwa ibada yetu ya kwanza asubuhi ya leo. Nataka nifundishe ujumbe kuhusu kushinda roho ya discouragement. Sema discouragement. Angalia mtu mwambie lazima ushinde discouragement. Discouragement huwa inakuja as a result ya kuondoa mtu katika maono yake na malengo yake. Wakati wote roho ya discouragement inakuja, ina madhara yake, na madhara ya kwanza ya roho ya discouragement ni kukuondoa katika malengo yako au maono yako au desire yako. Na kama kuna roho ambaye everybody here lazima uwe na determination ya kufight na kuovercome, sio tu kufight peke yake, una fight and una overcome, ni roho ya discouragement. Au nitakufundisha tu uelewe. Nilikuwa na maujumbe zaidi ya 6 ambaye ningefundisha. But this morning nikahisi Roho wa Mungu akiniambia fundisha watu wangu juu ya kushinda roho ya discouragement. Na discouragement haikuji tu hivyo, inakuja as a result of many things. One, wakati ambao unapofanya kitu na uoni mazao yake, uoni nini? Mazao yake. Kama huwezi kuwa careful na kudumisha momentum yako ya kupursue au kufuatilia, ni rahisi upate umekuwa discouragement na ulose kile ambayo ulikuwa unataka kufanya. Amen. Discouragement inatokea siasa ile ambayo uko na expectation ya jambo Sana. Alafu kwa ghafla ile matarajio yako ya kile ulikuwa unatarajia haina mazao ya yale ulikuwa unangojea au haitokezei. Lakini leo naachilia neema, matarajio yako itatimiza katika jina la Yesu. Kitabu cha Luka chapter number 21 and verses number 15. Luke chapter number 21 and verses number 15. Tafadhali nisomee kwa haraka. Brother Mashali, utakuwa mwepesi maana muda wetu umeenda. Nataka nifundishe kuhusu kushinda roho ya discouragement.